Naendelea na Nane Nane na PPR. Niko kwenye lile banda kubwa kabisa nilikuwa naliitaga dunia. Niko kwenye mbele ya banda la programu ya miundombinu ya masoko na uongozaji thamani wa huduma za kifedha vijijini, MIVARF. Ni moja ya mabanda ambayo yanajaza sana kwenye Nane Nane hii, kama hali mnavyoiona jinsi banda hili limejaza watu. Kwa hiyo ngoja nitafute kidogo nafasi niweze kupata kujua wanazungumza nini na kuna nini hasa hapa MIVARF mpaka watu wajae namna hii. Nimekuona unatembelea maonyesho ya Nane Nane hapa Nyakabindi. Nini kikubwa ambacho umeona ndani ya maonyesho haya?
Kwa kweli nimeona vikubwa vingi sana. Kwanza kabisa, kila taasisi nyingi za serikali zimejitokeza ambazo zinatoa elimu ya aina mbalimbali kuhusu ukulima wote utakaoweza kufikiria. Kuna majibu ya hoja zote za wakulima ambazo mkulima angetamani kuzisikia. Lakini pia kuna wakulima wenyewe wamejitokeza kuonesha bidhaa zao mbalimbali ambazo wengine wamefundishwa na taasisi mbalimbali, zingine ni zao wenyewe wakijaribu kuja kuonesha wenzao kuwa wanaweza. Lakini pia kuna wajasiriamali wanaotumia bidhaa mbalimbali za kilimo kutengeneza bidhaa, yani wanaongeza thamani ya zile bidhaa mbalimbali za kilimo ili ziweze kufika kwa walaji zikiwa zimeongeza thamani, zikiwa pia zimerefusha maisha ambavyo visingekuwa vimerefuka kama vingetoka bila kuongeza thamani kutoka shambani. Ndio.
Basi mama, naomba endelea kutembelea Nane Nane. Na sisi wapenzi watazamaji, mlimsikia mama anachosema kizuri sana kwamba wakazi wa Simiyu na vitongoji vyake, kwa mfano kesho ni Jumapili, mna nafasi, hata watu wa Mwanza, hata watu wa Shinyanga, hata watu wa Musoma, mnaweza mkaja hapa Nyakabindi mkaona hata wajasiriamali, jamani, mje muwaunge mkono. Lakini kitu kikubwa zaidi, wakulima mtaboresha sana mazao yenu na kilimo chenu kwa kuja Nane Nane. Asante sana mama. Ngoja niingie sasa hapa MIVARF kwenyewe na kuweza kuuliza kwa nini watu wanajaa sana kwenye banda hili na limezingirwa sana. Ukitazama hapa MIVARF jamani, unaona kuna baadhi ya vitu vinaonekana onekana, mazao, mafuta na habari mbalimbali za MIVARF. Kuna muhusika atajitambulisha jina, atueleze hii MIVARF ni nini na kwenye Nane Nane hii mmetuletea nini.
Asante sana Pasco. Mimi kwa jina naitwa Julius Kalambo na mwakilisha mratibu wa programu ya miundombinu ya masoko, ongezaji thamani na huduma za kifedha vijijini. Ni programu ya serikali inayoratibiwa na kutekelezwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Na sisi tumekuwa tukishiriki maonyesho ya Nane Nane toka kuanzishwa kwa utekelezaji wa programu hii mwaka 2011, na mwaka huu tumewaletea bidhaa ambazo ni matokeo ya shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya na wazalishaji na wakulima mbalimbali nchini Tanzania. Kwa mwaka huu tuna baadhi ya wanufaika ambao ni wakulima kutoka mikoa ya Manyara katika halmashauri ya Mbulu ambao wanashughulika na vitunguu saumu, na wao wametuletea vitunguu saumu ghafi, lakini vile vile vitunguu saumu vilivyoongezwa thamani na bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na vitunguu saumu. Pia tuna kikundi kutoka mkoa wa Mwanza katika halmashauri ya wilaya Magu ambacho kinajishughulisha na uzalishaji wa mpunga. Wao wametuletea mchele ambao umepangwa kwenye madaraja na ni mzuri kwa matumizi ya kawaida. Lakini vile vile tuna wawakilishi wa wakulima kutoka mkoa wa Singida, wanatoka kwenye halmashauri ya Singida ambao wao wanashughulika na zao la alizeti. Kwa hiyo wametuletea mbegu ya alizeti, lakini vile vile bidhaa zinazotokana na alizeti kama vile mafuta ambayo yamechujwa. Kuna mafuta ambayo yamechujwa mara moja na ambayo yamechujwa mara mbili, lakini vile vile pamoja na bidhaa nyingine zinazotokana na alizeti kama vile sabuni, tuna mkaa, lakini na bidhaa nyingine za vitunguu saumu kama unga wa vitunguu saumu, vyote tunavyo. Kwa hiyo karibuni sana kwenye banda letu ili muweze kuona ni hatua ipi ambayo wanufaika ambao wameshiriki kwenye utekelezaji wa shughuli za program wameifikia. Lakini kama hiyo haitoshi, tuna bidhaa kama vile korosho kutoka Mtwara, halmashauri ya Tandahimba, tunafanya nao kazi.
Wanashughulika na zao la korosho, na wao wameweza kuongeza thamani korosho zao na kufikia hali ya inayouzika nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo hayo tu ni baadhi tu ya matokeo ambayo yamepatikana katika utekelezaji wa programu yetu na wadau.
Wapenzi watazamaji, hii kazi inayofanywa na MIVARF ni kazi ya muhimu sana kwa taifa letu, kwa sababu Tanzania inategemea kilimo. 67% ya Watanzania ni wakulima, kazi yao ni kulima mazao. Lakini ni ukweli kabisa, wakulima ndio watu maskini zaidi hapa Tanzania kuliko wafanyabiashara. Kwa nchi za wenzetu Ulaya, Marekani, wakulima ni matajiri. Kwa hiyo kinachofanya sasa na MIVARF ni kuongezea thamani ya yale mazao ili mkulima afaidike. Baada ya kuuza mazao ghafi, wanauza mazao yaliyoongezwa thamani. Sasa hebu angalieni vitu vizuri namna hii. Watu baada ya kuuza mpunga wanauza mchele. Korosho wameshazoea tunauziwa korosho zile, sasa hivi zinaweza zikaenda mpaka Ulaya. Vitunguu saumu vinafungwa vinawekwa mpaka kwenye chupa. Sasa nina baadhi ya wadau, sogeni tu kidogo mbele, mjitambulishe kidogo majina, alafu mnasema mmeleta nini kwa kifupi sana.
Mimi naitwa Boniface John Bura, ni mnufaika wa mradi wa MIVARF. Sisi tuko Mbulu Manyara, tunasindika vitunguu saumu na MIVARF wameweza kutuwezesha kutupatia vifaa vifuatavyo: mashine ya kupukuchua vitunguu saumu, mashine ya kumenya kitunguu saumu, mashine ya kusaga vitunguu saumu vibichi, mashine ya kusaga vitunguu saumu vya unga. Hivyo basi pamoja na tunatengeneza na mafuta. Tunashukuru sana huu mradi, kwani sisi hapo awali tulikuwa vitunguu vikikaa baada ya miezi mitatu sita vinaota tunatupa, lakini leo vitunguu vyetu tunavipack. Wametuwezesha mpaka tumepata barcode, wametupeleka TFDA, yani kwa ujumla wametushika kuanzia utotoni mpaka utu uzima. Hivyo basi tunashukuru sana MIVARF, na kama unavyoona mimi Shinyanga sijui nisingekuja kufuata nini Shinyanga. Lakini MIVARF wamenileta mpaka Shinyanga na nimejua Simiyu, na leo niko Simiyu, naweza kusema MIVARF hoye na JPM hoye. Asante sana.
Kwa jina naitwa Richard William Lumbika. Mimi ni mnufaika wa MIVARF. MIVARF walianza kutufundisha kujua mnyororo wa thamani, lakini pia wametufundisha mambo ya masoko, wakatufundisha masuala ya usindikaji kama bidhaa hivi inavyoonekana hapa. Zamani tuliweza kuuza mpunga kama mpunga hakupimia kwa kutumia vipimo vyetu vya kienyeji, lakini leo wametujengea uwezo mkubwa, wakatufadhili mashine ambayo ni brandi kubwa ambayo inaweza ikafanya usafi wa kufanya processing ya mchele kama huu unavyoonekana hapa, tunapaki na kuuza. Kwa hiyo MIVARF wametufungua kiakili, tumeweza kujikita katika masoko na tunaona maendeleo yapo. Kwa hiyo MIVARF tuseme kama vile ameweza kutufungua macho. Asante sana.
Na wapenzi watazamaji, wale ambao wanajua mambo ya vyakula ni wakina mama, kwa sababu wao ndio wapishi. Lakini amini nakuambia, huu mchele wa Magu ni habari nyingine. Michele mingine lazima uweke maji mengi, unapika we ndio mchele unaiva. Mchele wa Magu unaweka maji kidogo tu, ukiupika mtaa mzima wanajua leo kuna mahali unapikwa ubwabwa. Sasa njooni mnunue mchele wa MIVARF kutoka Magu.
Kwa majina naitwa Juma Mene, ni msindikaji wa mafuta ya alizeti. Lakini mimi nimekutwa na MIVARF nikisindika mafuta ya alizeti, kipindi kile nikitoa mafuta kama haya yanavyoonekana hapa ya single refine. Lakini baada ya kupata elimu na kuwezeshwa kimtaji, nikaweza kusindika mafuta haya na kuyachuja kwa mara ya pili, nikapata mafuta haya hapa ambao kama unavyoyaona yaliandikwa Mtinko Cluster, ambao ni mafuta ya double refine. Haya nimechukua haya nikayachuja. Mafuta haya nayauza, haya ya kawaida nauza shilingi 3,500 kwa lita mpaka 3,000. Haya hapa nauza 5,000. Kwa hiyo kwa maana nzima ya upandishaji wa mnyororo wa thamani ya MIVARF inaonyesha katika hii. Lakini sio hapo tu. Tumefikia kupata elimu ya kutumia mbegu bora na kilimo biashara. Tumepata mbegu nzuri sana za alizeti. Ukitoka kwenye Haisani unakuja kwenye mbegu hizi za Serena. Hii mbegu ukipanda kwenye eka moja unavuna zaidi ya gunia 15.
Ukifuata kanuni bora za kilimo. Lakini na mafuta mengi unapata lita 26 mpaka 28 kwenye gunia la kilo 60. Kwa maana nyingine, tukilima hivi wa Tanzania hatutakuwa na haja tena ya kuingiza mafuta ya nje. Kauli mbiu kabisa ya Tanzania ya viwanda inawezekana tukiwa humu ndani. Hao ndio maelezo mafupi ya kupitia mafuta. Ukitaka kula mafuta uliza Mtinko Cluster, uliza Singisa. Ukienda na Magu pale haulizi.
Wapenzi watazamaji, programu kama hizi ni programu muhimu mno kwa maendeleo ya taifa. Narudi tena kwa mwakilishi wa mratibu. Mwakilishi wa mratibu, hii programu itaendelea muda gani? Kwa sababu changamoto ambayo tunaipata, programu zina mambo mazuri kama haya, alafu baadaye tunakuja kuambiwa programu imeisha, watu tunarudi kule kule tulikotoka. Hii itaendelea kwa muda gani?
Asante. Programu hii ilikuwa ni ya kipindi cha miaka 7 ambayo ilitakiwa ishie mwaka jana mwezi Machi 2018, lakini tulipata muda wa nyongeza wa miaka 2. Kwa hiyo kwa sasa hivi programu hii nayo inafika mwisho. Itakapofika mwezi Machi mwaka 2020 programu hii itakuwa imefika mwisho. Lakini toka mwanzo wa programu hii tulikuwa tumejipanga kuhakikisha kwamba shughuli ambazo zinatekelezwa ziwe na uendelevu. Kwa hiyo tutaacha shughuli hizi kwa vikundi vya wazalishaji, kwa halmashauri za wilaya na ofisi za makatibu tawala wa mikoa ili waweze kuziendeleza hata kama programu hii itafika mwisho. Swala la uendelevu wa maeneo mengine, manake hatujafika maeneo mengine, ni maamuzi ya serikali kama watahitaji kuendeleza programu hii ili kuifikisha kwenye maeneo mengine zaidi, basi huo ni uamuzi wa serikali, lakini juhudi zetu zitaendelezwa baada ya programu hii kufika mwisho mwezi Machi mwaka 2020.
Jamani, hii ni jambo zuri sana. Mimi kama mwanahabari nimeshuhudia MIVARF ilivyobadilisha maisha ya watu. Nimeona ile mashine pale Magu, tumekwenda kwenye yale mashamba, tumeangalia kitunguu saumu kinavyothaminishwa. Natamani ningekuwa na uwezo wa kuishauri serikali yangu, jamani, hii programu ya MIVARF ikikamilika huo mwakani, mfungue tena programu nyingine ya MIVARF iende maeneo mengine yote ambayo hawakufaidika kama hawa mnaowaona. Sehemu ya mwisho ya kipindi hiki tunazungumza na mtu mwingine wa MIVARF, yeye atatuingiza kidogo hapa ndani na kutuonyesha, kwa sababu ndani pameshiba sana. Anza kwa kujitambulisha jina.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Betha Mjawa. Katika programu ya MIVARF nimekuwa nashughulikia kipengele cha uongezaji wa thamani. Labda kwa sababu wadau wapo hapa na kila mdau ameweza kuleta bidhaa aliyoitengeneza kutokana na uwezeshwaji wa programu hii. Lakini lazima tuseme kwamba hii programu ilikuwa inafanya kazi na halmashauri. Halmashauri ndio waliotambua wadau hawa. Kwa hiyo lazima tuwashukuru sana halmashauri za wilaya ambazo zimeweza kufanya kazi na programu. Ninavyotazama hapa, bidhaa hizi si zenyewe tu. Tunazo halmashauri 64 za Tanzania bara na halmashauri na wilaya 10 za Zanzibar, ambako kote tunao wadau kama hawa. Hawa tumewachukua tu kama mfano, lakini ndugu watazamaji, kama mtakwenda kwenye halmashauri hizo mtapata taratibu zote na taarifa zote za wadau walionufaika na hatimaye hata kupata baadhi ya mafunzo kutoka kwa wataalamu wa ngazi za halmashauri na wilaya hizo, kwa sababu nao pia ni kati ya wanufaika wa mafunzo au uwezeshaji uliofanywa na programu katika kipindi chote cha miaka 7. Basi tunavyotazama mafuta yaliyochujwa tumezoea kuyaona kutoka kwenye viwanda vikubwa, lakini leo yanatengenezwa na vikundi vya wazalishaji wadogo walioko katika ngazi ya vijiji au kata. Na yaona yote yana uwezo wa kushindana katika soko na yale yanayotoka kwenye viwanda vikubwa. Yote hiyo ni uwezeshaji ambao umefanyika. Na natazama hata ufungashaji, vitunguu tumezoea kuviona kwenye hali ya madebe vinaanikwa juani, lakini leo hii vitunguu hivi unavikuta kwenye masoko ya Afrika Mashariki. Nchi za Afrika Mashariki wote wanategemea. Halmashauri ya Karatu Singida na kwingineko ambako tunazalisha. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kupata nafasi ya kufanya kazi katika maeneo hayo, na wadau tunawashukuru pia kwa sababu wameweza kupokea yale ambayo tulitamani kama wataalamu tuwapatie. Asante sana.
Na kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kwa siku hii ya leo. Kwa kutuhitaji wale kwenye Nane Nane uwanja wa hapa Nyakabindi, Bariadi, Simiyu, hali kadhalika Nane Nane uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Morogoro, tuwasiliane. Nane Nane uwanja wa John Mwakangale pale Mbeya, tuwasiliane. Nane Nane uwanja wa Temi Hill pale Arusha, tuwasiliane. Na mwisho Nane Nane uwanja wa Nzuguni pale Dodoma, tuwasiliane. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.